Hizi nchi kubwa kubwa ambao ni matajiri na kila kitu, ndugu zangu, wameshindwa. Tabu, shida, mapetroli yamekuwa ghali, renti zimekuwa ghali, chakula kimekuwa ghali, maheating, kila kitu. Ingekuwa ni watu tu kivyao, ingekuwa tu wale maskini ndio wanateseka, pia matajiri mahasara mbalimbali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema misiba, mitihani mkipatikana nayo, sababu mwanzo mujiangalie wenyewe, illa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. La pili, ayu alahbabu fillah, wanasema wanazuoni, sababu ya kupanda maisha na kupatikana dhiki mbalimbali kwenye maisha yetu ni hubu dunia, kuipenda sana dunia na kuitanguliza sana dunia, ndiyo inapelekea maisha kuwa ghali, inapelekea kuharibikiwa kwa maisha. Ni vipi? Wanasema huyu mwanadamu anapokuwa ameitanguliza dunia kuliko kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, bora nipate mali. Anapokuwa yeye bora haya mali niyapate kwa njia ya halali, njia ya haramu, njia ya dhulma, njia ya kudhulumu mayatima, kudhulumu watu, pale ndipo kunapatikana mitihani mbalimbali na punishment za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hata unapoitanguliza dunia, unaona biashara hii Mwenyezi Mungu amekataza riba, ukawa wewe hata hujali, utafanya riba na kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu punishment zake zitakuja. Tunapokuwa tunaitanguliza dunia zaidi kuliko kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, tumeambiwa dhulma ni haramu, wacha, wafanya. Usidhulumu maskini, watu madhaifu, wadhulumu mpaka mayatima. Usifanye hizi biashara ambazo zina riba, Mwenyezi Mungu huzitoa baraka, wafanya, na mengine na mengine. Pale inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu ghadhabu zake, Mwenyezi Mungu adhabu yake ni kwamba kuwapandishia maisha, kuwatia kwenye dhiki mbalimbali. Ayuha alahbabu fillah,